President Ruto, kutokana na ile kujiondoa ya Deputy Inspector of Police, that is not enough. Yeye kujiondoa is not enough. Kuna mambo mawili tunataka tusikie majibu. Kitu ya kwanza ni kwa nini huyu DIG alisikia uchungu mpaka akaua mwalimu? Wanasema alisikia uchungu kwa sababu mwalimu alikuwa ameweka maandishi kwa mtandao. Mr. President, speaking as your senator, I want that DIG Lagat awe arrested today, ndio aambie Wakenya ni ukweli ama ni uongo yale yenye mwalimu alikuwa ameandika ikamfanya akamuua. Mwalimu alikuwa ameandika kwamba huyu DIG alikuwa amekusanya pesa, anakusanya kupitia kwa mapolice officers, nendeni mtoe huko, mtoe huko, mtoe huko, akafikisha shilingi milioni 364, 364 million, akaenda Dubai akanunua nyumba huko ya kifahari. Kijana alikuwa ameandika. Tunataka hiyo nyumba, DIG ukishtakiwa, iuzwe, hiyo pesa irudishiwe Wakenya, sio pesa yako.